TV, moja kati ya viungo muhimu sana kwenye huduma hii ya uimbaji ni wazalishaji wa kazi hizi. Sasa nimepata bahati ya kukutana na moja kati ya music director mzuri ama mkubwa hapa kwetu Tanzania. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Habari ya uzima?
Amina kabisa, salama kabisa.
Kwa nini umekuja kwenye Wakati wa Mungu?
Nimekuja kuhudumia na kuhudumiwa.
Kuhudumia na kuhudumiwa.
Yes.
Okay, tumeona namna ambavyo mziki wa Injili Tanzania unaendelea kupiga hatua. VVC waliandaa ibada CVC waliandaa ibada wakamleta Mercy Chinwo all the way from Nigeria. Leo tunamuona Israel Mbonyi amekuja Tanzania. Hii ina picha gani hasa kwenye mziki wa Tanzania na ni wapi unauona mziki wa Injili wa Tanzania?
Mimi ninachokiona muziki wetu wa Injili unazidi kupiga hatua kwa sababu mpaka tumefikia uwezo wa kuwaalika wageni kutoka nje, basi tumepiga hatua nzuri ambayo ninaiona kwamba okay, tutajifunza mengi kutoka kwao na pia na wao wapate access ya kuona ambacho kipo huku pia.
Nimekuona mara kadhaa ukipata nafasi ya kutoka nje ya Tanzania na kwenda kuchukua vitu ama kufanya vitu nje ya Tanzania. Kule unakoenda na hapa kwetu Tanzania, tofauti ambayo unaiona ni ipi especially kwa nchi zetu za Afrika Mashariki hapa?
Okay, tofauti kwenye vitu ambavyo wanafanya wenzetu na sisi, nafikiri ni maandalizi ya mapema zaidi, alafu excellence zaidi, kwa sababu nafikiri hicho bado kitu sisi ndo tunaendelea kujifunza ili tupige hatua kwenye eneo hilo. Kwa mfano kuna changamoto nyingi kwenye events zetu, kwenye hata issue za muda, lakini wenzetu wamefaulu kwenye maeneo yao kuandaa vitu vyao. Kama akisema labda let's say event inaanza saa 9 jioni au saa 10 jioni, basi event inaanza muda huo. Kwa hiyo unakuta hayo maandalizi yashafanyika muda mrefu, ile siku ya event ni kuyakamilisha. Kwa hiyo ile excellence na consistency walionayo ndo sisi tunaendelea kujifunza sasa hivi, na actually tunaendelea kuona mabadiliko pia kwa ministers wetu, sorry, na waandaaji ambao wanaandaa events. Tunaona wanapiga hatua, na kama hivi ambavyo wanawalika watu, basi tunazidi kujifunza zaidi. Hata si ambao tumepata hiyo neema ya Mungu ya kutoka kwenda kuwasikiliza, ndio hivyo tunazidi kujifunza, ila tuko kwenye hatua nzuri.
Umekuwa sehemu ya maandalizi ya nyimbo nyingi za watumishi wa Mungu hapa Tanzania, na Israel Mbonyi wakati anakuja alizungumza akasema hata Rwanda ni wasikilizaji na waimbaji wa nyimbo zinazozalishwa hapa Tanzania. Wewe kama mmoja ya wazalishaji wa hizi kazi unalichukuliaje hili na ulijisikiaje wakati anazungumza hilo?
Mimi kwanza namshukuru Mungu, lazima ujisikie vizuri. Unajua ukifanya kitu kizuri unatamani kifanye vizuri na kiwafikie watu wengi kwa umbali zaidi, watu wasikie. Kwa hiyo mimi binafsi nimejisikia vizuri kwamba okay, tunapiga hatua na tukilinganisha tulipotoka na mpaka hapa tulipo, basi ni hatua kubwa ambayo pia tumeipiga. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu na washukuru wanaoandaa ministers na wanamuziki yani wenzangu wote. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, inatia moyo zaidi.
Mwisho kabisa, unaona kuna nafasi ya mtumishi mwingine kutoka nje ya Tanzania kuja kuhudumu wa nafasi kubwa kama huyu, na pengine ni upi unadhani unatamani afike Tanzania kwa ajili ya kutuhudumia?
Wapo wengi ambao nitatamani nifike, lakini pia ninaona kuna huo uamsho wa kualika watu kwa ajili ya kuja hapa kupata experience kutoka kwao na pia na kuzidi kujifunza. Kama tumeshaanza kwa hao ambao washakuja, ina maana kuna wengine wa juu zaidi pia wataweza kuja.
Wawili ambao unatamani waje Tanzania sasa hivi.
I say ni watu wengi. Mimi ningetamani, yaani nashindwa kupata watu na nini, lakini kwa mfano kama mimi kuna artist ambao nawapenda. Kwa mimi ningetamani mtu kama Marvin Sapp aje Tanzania, mtu kama James Fortune aje Tanzania.
Okay?
Umeona watu kama hao, kama kina Tim Godfrey ambao tunawahitaji. Kwa hiyo watu kama hao tunatamani pia waje nchini kwetu.
Asee, Mungu akubariki sana. Endelea kufanyika baraka kwenye huduma hii ya uimbaji Tanzania.
Amina, nashukuru sana. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji, tunaendelea kukutana na watu ambao wamepata fursa ya kuja kwenye Wakati wa Mungu Season 3 na tuko na dada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye ibada hii?
Kwa kweli nasikia furaha ya ajabu sana, najisikia vizuri sana.
Kuwepo wenyewe kama eneo kama hili ambalo lina uwepo wa Mungu, watumishi wa Mungu mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kusifu na kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo ni jambo jema sana siku ya leo, siku ya Jumapili, siku ambayo watu wengi wanakuwepo mahali hapa. Yote ni katika kuonyesha kwamba huu ni wakati wa Mungu.
Ni nini hasa ambacho kilikuvuta mpaka ukasema nitashiriki ibada hii?
Binafsi mimi napenda praise and worship. Hata kanisani ninaposali napenda ile session ya praise and worship. Kwa hiyo kunapokuwa na nafasi yoyote ya praise and worship huwa napenda niwepo mahali hapo. Kwa hiyo ninafurahi sana na kwa sababu watumishi karibu wote hao wanakuwa nasikiliza nyimbo zao mbalimbali na ninazipenda na ninabarikiwa kwa nyimbo hizo. Kwa hiyo nikaona leo hii ni fursa ya kuja kuonana nao live, kuja kuimba pamoja nao live, ambayo tumekuwa tukisikiliza labda nyimbo zao kwenye redio na kwenye flash kwenye gari muda wote, lakini angalau leo nakuja kuimba nao live kabisa.
Moja kati ya watu ambao wapo hapa leo ni Israel Mbonyi ambaye anatoka Rwanda. Sasa tumeona waimbaji wengine kutoka nje ya Tanzania wanaendelea kuja kuhudumu hapa Tanzania. Ni yupi ambaye unatamani afike Tanzania na yeye atuhudumie kama ambavyo anakuja Israel Mbonyi?
Kwa kweli Israel Mbonyi ni mwimbaji mzuri ambaye mimi binafsi nampenda na ninapenda nyimbo zake na ninabarikiwa sana. Tungependa pia watumishi wengine kutoka hata Nigeria, South Africa waje nao tuimbe pamoja nao, hata jirani Kenya.
Kuna ambao unawakumbuka labda wa South Africa au wa Nigeria ambao unatamani waje?
Kwa kweli ni wengi ambao nasikiliza nyimbo zao, kwa hiyo ningependa kwa mfano kama Snatch, yes, ningefurahi siku moja aje na tufanye naye session hapa.
Basi Mungu akubariki sana na nakutakia ibada njema.
Amina, asante sana Gibson.
Asante sana.
Haya.
Okay, mtazamaji, watu wengine wanaendelea kumiminika ama kuhudhuria kwenye ibada hii ya wakati wa Mungu. Nimepata bahati ya kukutana na dada mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom.
Shalom, shalom. Hii outfit ina cost bei gani?
Gharama ndogo sana tu.
Ngapi?
Kama 50,000 tu.
50,000. Kwa hiyo umetungua 50,000 kwa ajili ya wakati wa Mungu.
Ndio.
Okay, nani alikualika kwenye ibada hii ya wakati wa Mungu?
Ni rafiki yangu.
Alikuambiaje?
Aliniambia anapenda kushiriki, kwa hiyo akashare na sisi kwenye grupu la wadada wenzetu. Kwa nikapenda na mimi kujumuika naye kama dada yangu kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu.
Wakati anakupa taarifa za ya hii ibada, ni nani hasa alikuvuta kuja kwenye hii ibada kati ya wale wahudumu ambao watahudumia hapa leo?
Nampenda pia Israel mwenyewe ambaye ndio host mkuu wetu hapa, lakini pia ninampenda Joel Lwaga, hasa nyimbo zake zinahamasisha sana katika kumtukuza Mungu na kuwa kiroho zaidi.
Yes. Tumeona watumishi wa Mungu kutoka nje ya Tanzania wanaendelea kuja kwenye ibada za hapa kwetu Tanzania na pengine hata wakwetu wanaenda nje. Wewe unatamani mwimbaji gani kutoka nje ya Tanzania kuja kama alivyokuja Israel Mbonyi?
Ningepata fursa tena nyingine ya Rebecca Malope kuja.
Wow. Na mwingine?
Na mwingine huyu mwinjilisti ambaye yupo Marekani anaitwa nani? Joel Osteen, somebody like
Waimbaji, kwa upande wa waimbaji
kwa waimbaji
au hawapo ambao unatamani aidha wafike Tanzania watuhudumie kama ambavyo wamekuja Israel Mbonyi?
na natamani kuna huyu wa Kenya pia ni dada Dr.
Nani huyo?
nani anaitwa Dr. Flora, somebody Flora.
Okay?
Yeah.
Unatamani afike Tanzania. Okay, sasa unategemea kupata kitu gani hasa mara baada ya kuondoka kwenye ibada ya wakati wa Mungu?
Kuendelea kupata uwepo wa Mungu katika maisha na kuendelea kumtukuza Mungu katika maisha yangu na pia kugusa maisha ya wengine. Yes.
Unategemea ukitoka hapo ukaguse maisha ya wengine. Mungu akubariki sana. Asante sana. Habari.
Salama.
Hongera kwanza kwa kushiriki ibada hii ya wakati wa Mungu. Naona uko excited sana.
Yeah.
Okay, nani amekualika kwenye ibada hii?
Oh, mimi dadangu.
Dadako. Alikwambiaje wakati anakualika?
Alinitumia tu hela akaniambia kanunue ticket.
Umenunua VIP.
Eh.
Okay, unategemea nini hasa kwenye ibada hii?
Kumwona Mungu, kukutana na Mungu. Just that, yani nimejiandaa kukutana na Mungu katika ibada hii.
Ni mara ngapi hii kushiriki matukio kama haya yanayoandaliwa na watumishi wa Mungu waimbaji wa hapa Tanzania?
Mara nyingi.
Ni kama ya ngapi?
Siwezi kuhesabu.
Ni wewe ni mhudhuriaji sana.
Yeah.
Okay, ni kitu gani hasa ambacho huwa unakiona na kimekuvuta pia kushiriki kwenye ibada kama hii ya leo?
I don't know. Mimi nampenda Mungu. Kwa hiyo just being in the presence of God wakati wote is what excites me. Napenda kuwa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo anything that involves God, I'll always be there.
Mwimbaji gani ambaye unatamani ukaone performance yake leo live?
Israel first, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuona live performance yake, then na wengine wote kina Rehema, Bella Kombo, Paul Clement and everyone, yeah.
Wow. Okay. Ametoka Rwanda, Israel Mbonyi. Ni mwimbaji yupi ambaye unamtamani au unatamani aje Tanzania kama alivyokuja Israel kutoka taifa lolote duniani?
Somisola.
Wow, Somisola.
Yeah.
Yeye peke yake au kuna wengine? Nitajie watano, at least watano ambao unatamani wafike Tanzania.
Somisola, Victoria Orenze, Nathael Benzi, yeah.
Wow. Basis. Okay.
Wananipotea sana.
Inaonyesha unapenda worship sana. Okay, kwa hiyo unategemea nini sasa mara baada ya kuingia kwenye ibada na kutoka?
I am unexpectant. Kwa hiyo ninategemea sitatoka kama nilivyoingia. Sijui nini Mungu ameniandalia, lakini nina uhakika ameandaa kitu kikubwa kwa ajili yangu na ndio maana niko hapa siku ya leo. Kwa hiyo ninategemea kwamba sitatoka kama nilivyoingia. Yeah.
Okay, kuna watu walikuwa wanazungumza, wanasema si lazima sana kufuatilia maisha ya mwimbaji wakati unafuatilia nyimbo zake ama huduma ambao anaifanya. Hii kwako imekaaje? Huwa unachukua nafasi labda ya kujua wanaishi vipi, maisha yao ya nje ya uimbaji yako vipi, kwako ikoje?
Sio tu kwa waimbaji, mimi huwa siwezi, sina kawaida kufuatilia maisha ya mtu, but specifically waimbaji watumishi wa Mungu, kwa sababu that is not what draws me to them, it's God that draws me to them. Kwa hiyo as long as I am getting what they are, yani kile kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yangu kupitia wao, that is enough for me. Maisha yao na nini, in the end they're still humans. Kama kukosea wanakosea just like us, they're not angels. So if wana mambo yao binafsi, it's their life. Mimi ninachokiangalia ni kile ambacho wanakipresent, Mungu anakipresent kwao, I mean, anakileta kwangu kupitia wao, and that's all.
Kupitia wao. Okay. Mungu akubariki sana.
Asante.
Karibu sana kwenye Wakati wa Mungu Season 3.
Asante sana.
Asante sana. Okay, nimepata bahati pia kukutana na mama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Brigita Mbelwa, natokea Salasala.
Salasala.
Yes.
Kutoka Salasala mpaka Leaders kuna distance kidogo.
Yeah.
Okay, ni nani amekualika kwenye ibada hii ya Wakati wa Mungu?
Of course nimepita kwenye matangazo mbalimbali kwa sababu na mimi napenda sana nyimbo za dini. Kwa hiyo nikakutana na kwamba mtumishi Israel Mbonyi anakuja Tanzania kutoka Uganda, nani Rwanda.
Rwanda.
So nikaja kwa ajili ya kupata upako.
Huwa unamsikiliza?
Huwa namsikiliza sana.
Wimbo wake upi unaupenda?
Nitaamini.
Nitaamini.
Yeah.
Wow. Okay, tumeona waimbaji wanaendelea kuja kutoka nje ya Tanzania kuja Tanzania. Na Israel Mbonyi ni mmojawapo, lakini pia Mercy Chinwo amewahi kufika Tanzania. Ni mwimbaji gani ambaye unatamani na yeye afike Tanzania kama ambavyo wanafanya hawa?
Yeah. Natamani afike Sinach kutoka Nigeria na waimbaji mbalimbali ambao wamekuwa nyimbo zao zikileta mambo mazuri na mabadiliko zaidi katika Tanzania, uimbaji wa nyimbo za dini.
Wow. Nyimbo za Injili zina nafasi gani sasa kwa jamii ambayo tuko nayo? Tunafahamu taifa letu la Tanzania na watu wengi wanapenda kusikiliza nyimbo za Injili.
Yeah.
Nafasi ya hizi nyimbo kwa jamii, hata watu ambao hawajaokoka au kumfahamu Mungu, ni ipi?
Naamini hizi nyimbo za dini nyingi ukifungua kwenye vitabu vya Bible unapata ile mistari. Kwa hiyo naamini unaweza ukawa mvivu katika kusikiliza, kusoma Bible, so that ukakuta ile mistari katika Biblia. Kwa hiyo badala ya kusoma ukaitumia pia katika kuimba. Pia nyimbo zao zinaleta utukufu katika mambo ya kiroho.
Wow.
Yeah.
Unategemea nini sasa mara baada ya kutoka kwenye ibada hii ya Wakati wa Mungu Season 3? Ukiingia, ukitoka, unatoka na nini hasa?
Nategemea nitakavyoingia sivyo nitakavyotoka. Kuna nguvu ya Mungu nitakuwa nayo.
Basi Mungu akubariki sana na nakutakia ibada njema.
Amina.
Asante sana.
Amina, amina.
Okay, moja kati ya watu ambao wanapenda nyimbo za Israel Mbonyi ni akina dada. Hiyo haina upinzani. Dada, nani kwanza amekualika kwenye event hii?
Actually,
Mimi ni shabiki yake mkubwa, yaani shabiki yake kindakindaki.
Shabiki yake. Sasa mimi nataka tuhakikishe ni shabiki yake kweli au sio. Nyimbo tano za Israel Mbonyi.
Naweza nikazisema without kusema majina ya zile nyimbo.
Okay. Sema hata kwa namna ya kuimba.
Nina siri, then kwa sasa ya dunia kwangu ni kama imeandikwa, and then Kaa Nami and
Okay? Okay? Yeah. Yeah? Heri taifa.
nyimbo ni zinanipotea, lakini I'm the best fan of Israel Mbonyi and yesterday I was Mlimani City. Kwa hiyo nilitaka na leo nije, yani double impact mimi nilikuwa naitaka kabisa fully Mlimani and Leaders. Yeah.
Nini, yani wewe ni mtu wa kwanza namsikia alikuwepo Mlimani na leo amekuja Leaders.
Yes, yesterday I was there.
Kwa nini? Yani kwa nini umeamua kote kuili uwepo?
Kwa sababu I love the man of God, and apart from kwamba I love the man of God, ni mtu ambaye anaimba na anaandika, ni mtu ambaye anaandika. Once ukisikiliza kwa vile anavyoandika lyrics ya zile nyimbo, it's quite different, yani sio utunzi wa kawaida, ni vitu ambavyo you feel kabisa ni Mungu anavitoa kwa mtumishi wake. Unasikia kuponywa, unasikia uzima wa nyimbo, husikii tu nyimbo ni nyimbo za kawaida, lakini unasikia uzima ndani ya nyimbo.
Yeah.
So ni Mungu mwenyewe. That's why nilikuwa ninatamani kufika kuona, and kwa jana ambapo nimehudhuria, nimefanikiwa kuhudhuria event, it was different. Kwa hiyo nikasema hata leo I have nothing, sina pa kwenda, sina kitu cha kufanya, it's a weekend, why don't I come? Yeah, wewe.
Do you think kutakuwa na impact nyingine tofauti na ile ambayo umeipata Mlimani?
Lazima, lazima, lazima utukufu wa mwisho ni mkubwa zaidi kuliko ule wa kwanza.
Wow.
Kwa hiyo I'm sure leo itakuwa ni more than yesterday.
Inaonekana unahudhuria sana matukio kama haya.
Yes, yeah.
Ni kitu gani ambacho unakiona sasa kwenye matukio yetu ambayo yanaandaliwa hapa Tanzania?
Kitu ambacho ninafurahi na ninamshukuru Mungu kwamba we have been, yani tumekuwa tunaongezeka. Haiwi, yani kama umefanikiwa kuhudhuria event moja, unapokuja kwenye event nyingine you see the difference. Kuanzia kwenye ministers mpaka namna ya uandaaji.
Okay?
Kama umefanikiwa kuona wakati wa Mungu zilizopita, it's quite different na wakati wa Mungu ya sasa hivi.
Yes, sasa.
Kuanzia maandalizi, publicity, ministers, yani ni tofauti. Kwa hiyo kuna kukua, and kwa ukubwa tunaweza kufikia watu ambao tunatakiwa tuwafikie. I'm sure tunatakiwa tutangaze, and yesterday walikuwa wana launch kwamba itakuwa wakati wa Mungu festival. Kwa hiyo huwa kuna kwamba kuna festival za secular za nani nyingine.
Yeah.
Now kwamba imekuja wakati wa Mungu festival ambayo ni ya kimungu. It's nice, it's nice. Inaweza mkawafikia watu wa mikoani ambao huwa hata event kama hizi kubwa hawazipati. Lakini kwa sababu ya festival nyingine za kidunia zinafika sasa, kwa sababu hii ya Mungu tutakuwa tumefikia kwa sehemu kubwa ile lengo ambalo Mungu ametuweka kwamba tukahubiri watu wasikie neno la Mungu. So I'm happy.
Okay, Israel Mbonyi anatoka Rwanda.
Okay.
Nitajie waimbaji wengine ambao unatamani nao waje Tanzania kama alivyokuja Israel.
I love Snatch.
Okay?
Yeah. Mestino wamekuja, Joyous Celebration wamekuja. Pastor Nathaniel, I think, yeah.
Amazing.
I love that man, and Mungu akimpa neema kiona tunampenda sana.
Okay?
Lakini Spirit of Praise, I love Spirit of Praise, and wakipata nafasi Mungu awasaidie waje.
Asante sana. Unategemea nini sasa mara baada ya kutoka kwenye ibada hii?
Yeah. Nategemea kuhudumiwa and yeah, that's all.
Okay?
Nategemea kuhudumiwa and nategemea kumwabudu Mungu, yani ninategemea nilivyoingia nitoke tofauti.
Mungu akubariki sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana. Okay, naendelea kuzungumza na watumishi wa Mungu ama watu ambao wanashiriki ibada hii ya wakati wa Mungu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Kweli najisikia furaha, najisikia kubarikiwa kabla hata sijaingia ndani, na nategemea makubwa na nategemea kuondoka tofauti na nilivyo.
Unapenda zaidi kupokea au kutoa? Yaani kipi kati ya hivyo viwili moyo wako unaburudika? Pale ambapo unatoa au pale ambapo unapokea?
Kwa kweli kwa sisi Wakristo tunaamini mkono unaotoa ndio unaopokea zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwenye kutoa unapokuwa nacho, kwa sababu utapokea zaidi.